Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ripoti kutoka Uturuki ambapo kambi ya Simba imewekwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja wa kimashindano zinaeleza wazi kwamba klabu ya Simba inaendelea vyema. Kikosi ambacho kiliambatana na benchi la ufundi na viongozi wachache tayari kimekwisha kuwasili Turkish na masuala mazima ya mazoezi yanaendelea kama ilivyo ada. Na nikwambia tu kwamba Simba waliondoka na idadi ya wachezaji 17 ambao ndio tayari walikuwa wamekwisha kurejea kambini, lakini wale ambao walikuwa hawajarejea watahitajika kujiunga na Simba Sports Club kwa muda wowote kuanzia hivi sasa, ikiwemo pia wale wachezaji ambao ni wapya wamesajiliwa ili kuweza kumrahisishia kocha Robertinho kuweza kukamilisha project ambayo imewafanya waweze kwenda Turkish kwa maana ya Uturuki. Simba wanaweka kambi ya wiki 3, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanaiva na wanapata experience bora kabisa. Na wakiwa Uturuki, Simba wamepanga kucheza mechi 3 za kirafiki, kwa maana ya kwamba kuna timu wameshaziandaa tayari, japokuwa hawajataka kuziweka wazi mpaka hivi sasa, lakini wanasema ni timu zenye daraja la juu kwa upande wa bara la Ulaya na wanategemea kwamba majaribio yao yatakwenda vyema kabisa. Lakini vile vile ni kwamba Robertinho amethibitisha wazi kwamba anafurahi wamefanya usajili ambao ni bora kabisa, usajili ambao anaamini kwa msimu ujao matokeo yataweza kupatikana, usajili ambao anaamini wana Simba msimu ujao watafurahi na wataweza kuvuka malengo ambayo walishindwa kuyavuka kwa msimu uliopita, lakini hivi sasa basi wanakwenda kuyatimiza kwa nia moja. Na ni kwamba Robertinho amesema wazi kwamba yeye binafsi amepata hata benchi bora la ufundi. Simba amemwongezea benchi kwa maana kwamba makocha wa magolikipa, kocha wa viungo, lakini vile vile fitness coach. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wamedhamiria kuhakikisha malengo yanatimia, japokuwa mjadala ambao mpaka hivi sasa unaendelea kushika kasi na wanasimba uongozi unatakiwa kuja kujibu ni kuhusiana na kocha Juma Mgunda ambaye hakuonekana kwenye msafara na bado hakuna maelezo yoyote yale ambayo yametolewa kwamba labda na yeye ataenda au ndo kwamba wameamua kumtema na kumtafutia msaidizi mwingine bwana Robertinho. Hiyo ni taarifa ambayo Simba akiitolea majibu basi kupitia hapa hapa Umela Media nitaweza kukujuza, na nikwambie tu kwamba endelea kutufuatilia kile inapoitwa leo ili uweze kuzipata taarifa zote kwa ukweli na uhakika zaidi.